Habari yako?
Salama vipi?
Hongera kwa matokeo, naona umevaa uzi wa Azam lakini unafurahia, upo na kaka hapa.
Tunafurahia matokeo, tumeshinda. Azam kama timu kubwa tumepata ushindi, tunafurahia. Na hili kombe si ndio la kwetu yani. Si ndio wababe wenyewe wa kombe hili.
Mabingwa wa kihistoria.
Bingwa wa kihistoria wa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kombe hili si ndio wenyewe yani.
Mmejiridhisha na kiwango cha leo kwamba mnajiita mabingwa wa kihistoria, huko fainali mnatoka na chochote?
Fainali uhakika, kombe letu aliendi popote. Kombe letu uhakika. Tena tunatakaje yule pacha mwenzie yule Kariakoo akija itapendeza zaidi. Sisi tumejipanga.
Ulikuwa unamwambia nini kaka? Ulikuwa unamwambia nini kaka?
Kakangu yeye anajua tangu mapema, nimwambia leo tutapata ushindi kidogo.
Ulimwambia wapi? Ulimwambia wapi?
Nilimpigia simu. Nikamwambia leo ushindi utapatikana bila wasiwasi.
Naomba ruhusa niongee na kaka.
Haya, ongea naye.
Kaka, acha nikute kaka, navaa cheo cha ndugu yangu, lakini pia kiukweli ni kaka yangu. Pole na matokeo.
Asante, tunashukuru, lakini ndo mpira. Mpira una matokeo ya aina tatu, na katika hatua kama hii mmoja lazima ashinde. Kwa hiyo Azam wameshinda kwa mikwaju ya penalty. Tunawapongeza, wamesonga mbele. Sisi tunajipanga kwa ajili ya michuano mingine ya Kombe la Mapinduzi, lakini na ina ligi kuu ya NBC inayoendelea. Yeah.
Anaambia alikupigia simu, alikutambia tangu asubuhi anajiamini anafanya vizuri. Mdogo wako huyu mwenyewe anasema hivyo. Ya kweli haya?
Ni mdogo wangu na najua yeye huwa shabiki wa Azam. Alikuwa Yanga, baadaye tu akawa anakaa Mbagala huko, basi akabadilika, unaona, kwa sababu ya kukaa kule Mbagala. Ndio maana nilimhamisha nikamleta Zanzibar. Kwa hiyo aliniambia bana, sisi tuko vizuri leo na nini na nini. Nikamwambia mmeenda paka huko maeneo huko Bububu wapi wapi huko mmepita. Akawa anacheka. Sasa inawezekana alikuwa na uhakika kwa sababu kapita kule Bububu. Unajua sisi Bububu kule Dole nyumbani kule. Kwa hiyo najua alikuwa ameshaenda kuchukua na baraka za mzee Hassan Bumbuli mwenyewe, maana hapa Zanzibar Hassan Bumbuli alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana na kule eneo la Dole kule watu wanafahamu. Kwa hiyo aliniambia kwamba wanajipanga kwa ajili ya kushinda, na mimi nikamwambia tumejipanga kwa ajili ya kushinda, kwa hiyo tuje tuone mchezo. Tumemaliza mchezo, basi nimempongeza bana, hongera kwa kile ambacho mmekipata, na tunaendelea na mambo mengine sasa.
Kwenye familia mzee Bumbuli ni wewe pekee ambaye unashabikia Yanga?
Ni huyu pekee ndo anashabikia Azam. Sidhani kama kuna, si nimekwambia alikuwa alihamia Mbagala.
Kipi kimemkuta huyu?
Sasa kule si unajua tena. Lakini kwenye familia ya mzee Bumbuli nadhani ni yeye peke yake ambaye anashabikia timu nyingine. Wengine wote kuanzia mzee Bumbuli mwenyewe na wengine wote tulikuwa wananchi.
Bila shaka
Leo unawaambia nini wanayanga ambao wameondoka leo vichwa chini?
Sidhani kama wameondoka vichwa chini. Wanayanga ni watu ambao wanajua mpira. Watu wanaojua mpira wana matokeo kama haya huwa wanapiga makofi, wanasonga mbele. Kwa hiyo nataka kuwasingizia kwamba wameondoka vichwa chini. Si hao hapo wanatembea, unaona kabisa wako fresh.
Hawajalizika wengi wao tunawahoji hapa, hawajalizika.
Usirizike na matokeo ya mpira, basi wewe sio mwanamichezo. Umesikia? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa? Hakuna, yani matokeo yanapotokea unasononeka tu kwamba tungeshinda ingekuwa bora, lakini useme siriziki na matokeo. Unawezaje kuacha kurizika? Maswali yenu huwa yanawamislidi mashabiki mara nyingi. Lakini siamini kama kuna shabiki ambaye anasema eti sijarizika sijui nini na nini. Matokeo ya mpira ndo haya. Kila anayekuja uwanjani lazima ajue kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare. Na katika michezo kama hii ya mtoano, maana yake unajua kabisa kwamba hapa kwa namna yoyote ile mmoja lazima aondoke. Sisi tumejiandaa na wenzetu wamejiandaa. Kwa hiyo iko hivyo.
Wengi wanazungumzia kwamba huenda maandalizi ambayo mliyafanya kabla ya michuano hii na wachezaji wengine ambao waliingia katika michuano imeaffect matokeo ambayo yapatikana leo.
Huo ni uenda wazimu.
Bumbuli, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijitokeza mara nyingi kila sehemu ambayo mnakwenda. Zanzibar tumeshuhudia watu wengi sana wakiwa na jezi ya kijani pamoja na njano. Bila shaka ni faraja sana kwao. Pia wanahitaji kusikia neno la faraja kutoka kwako kwa sababu next stop ni ligi kuu ya NBC na mnakwenda mkoani Tanga ambapo ni pwani pia. Huku ni pwani, Tanga ni pwani, mnakutana pia na mashabiki wa Yanga wengi. Ongea na wana Yanga.
Wanayanga wasife moyo. Tulikuwa tuna vita tatu na zote tulikuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda. Hatujacheza vibaya leo, tumetolewa kwa mikwaju ya penalty na penalty hazina dhamana. Tunakwenda Tanga, waendelee kuisupport timu yao, waendelee kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Asante. Finali si upo?
Haina shida, mimi nipo hapa. Mimi nipo nyumbani hapo, usiwaze kabisa.
Bwana bwana.
Tunamtaka pacha wa Kariakoo aje na yeye mwingine tumalizie ili fresh.
Asante sana.
Haya, tuko pamoja.